Karibu sana msikilizaji wa Kenka Star TV jioni ya leo ya Thursday. Kama vile tumekuwa tukiendelea na neno la Bwana, siku ya leo ni siku ingine tutapata kuendelea na siku ya leo. Majina yangu ni Pastor John Muiruri, na kukumbusha tu, na namba yangu ya simu ni 0704331423. Namba yangu ya simu ni 004 004331423. Asante sana kwa vile umekuwa ukisikiza, umekuwa ukinifuatilia, umekuwa ukisubscribe na umekuwa ukialika wengine wasikie. Hata siku ya leo nitakuuliza ualike wengine wasikie neno na watabarikiwa. Nataka kuongea ujumbe wa restoration, season ya restoration. Nataka kusoma neno la Mungu katika Job 42 verse 10. The Lord restored the fortunes of Job when he had prayed for his friends. And the Lord gave Job twice as much as he had done before. Then came to him all his brothers and sisters, and all who had known him before, and ate bread with him in his house. And they showed him sympathy and comforted him for all the evil that the Lord had brought upon him. And each of them gave him a piece of money and a ring of gold. And the Lord blessed the later days of Job more than his beginning. And he had 14,000 sheep, 6,000 camels, 1,000 yoke of oxen, and 1,000 female donkeys. He had also 7 sons and 3 daughters. Asante msikilizaji wangu, tumesoma habari ya Job. Maisha iko na seasons, ndio nimeita season ya mwezi huu wa June, ukimalizia hadi mwisho wa mwaka itakuwa season yako, season ya restoration. Labda Januari haukufanikiwa, February haukufanikiwa, March haukufanikiwa, tukakaja April hukufanikiwa, season ya May pia ikakukataa, hukufanikiwa. Mwezi wa June nataka nikuhakikishie leo ya kwamba mwezi huu hadi mwisho wa mwaka, miezi iliyobakia, utakuwa na restoration, na haitakuwa tu ya mwaka huu wa 2025 ukimalizia, ni season nyingine ambayo Mungu anaenda kukupatia ikuconnect. Huyu mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Ayubu, ambao hakuwa na lawama. Kuna wakati shetani alileta mashtaka na utajiri wake na baraka zake zote na miaka ambao alikuwa amebarikiwa na Mungu miaka mingi, watoto na vijana wake wote wasichana wakapata kufa. Utajiri wake ambao alikuwa ameumiliki na ulikuwa wa baraka kwa watu ambao hata mahali alikuwa anaishi, maana alikuwa anasaidia wajane, hangeachilia an orphan akae na njaa. Lakini shetani akasikia wivu. Pia huu mtu hata akiwa tajiri alikuwa mtu mcha Mungu. Wakati mmoja shetani akaanza akamwombea ruhusa na akaleta mashtaka mbele za Mungu na akaambiwa aende amjaribu. Na kwa hivyo utajiri wote wa Ayubu ukaisha, watoto wakaisha, mifugo ikaisha, kila kitu kikaisha, mali zake zote zikaisha, akabaki zero. Usijali na wewe hata kama umebaki zero, hiyo ni season ilikuwa ya kubaki zero. Kuna season nyingine ambao Mungu naye anaita baadaye. Unasikia, after that, baadaye. And the Lord restored. Nataka nikuambie hata wewe baadaye, after miaka 10 hujajenga, after miaka 10 hakuna kitu umefanya, miaka yako 50 imepotelea chini. Nataka nikuambie Mungu ambao hurejesha atakurejeshea. Alirejeshea Ayubu utajiri wake maradufu. Huyu Mungu season hii nimekuambia ni the season ya restoration, atakurejeshea baraka maradufu. Na wakati wa urejesho Mungu hufanya mambo ifanyike haraka. Tunaona wakati Ayubu alipitia kipindi kizito cha majaribio na utajiri wake na baraka zake na kila kitu kikaisha, hata marafiki walimuondokea. Hata mke aliyekuwa wa karibu sana alimwambia siku moja, laani Mungu akufe. Alimuuliza hata saa hii na vidonda vimejaa kwa mwili, utaendelea kupenda Mungu kweli? Na yeye akamuita mpumbavu siku hiyo, juu alishangaa hata ule mke wanakaa karibu na yeye hakumuencourage. Pia akatumiwa marafiki ambao hakumuencourage. Naye Mungu sasa, wakati wa season ya majaribu ikaisha na ikawa ni season ya restoration. In life kuna maisha ama kuna season ya restoration. Wewe msikilizaji wangu unanisikia, ndoa yako imekuwa mbaya, Ndoa yako umepitia machungu kama yale Ayubu alipitia. Watoto wako sio wazuri, wamekuwa na mashtaka haya na haya, umekuwa na makesi kwa ajili ya hao watoto. Kuna restoration, Mungu atawaokoa hao watoto. Huo bwana wako atamuokoa, hao wasichana wako wataoleka na ndoa zao zisimame. Ni restoration time. Wewe mama umevunjika moyo, usivunjike moyo tena. Restoration time yako imefika. Wewe kijana umekaa, CV zote hazikubaliki kwa viwanda, ofisi yoyote. Nataka nikuambie season ya favor imefika, utakubalika. Restoration time imefika, restoration time imefika. Nayo hii restoration time, njia ya kuingia ni uwe na uhusiano mzuri na Mungu. Maana Ayubu tunamuona alikuwa na relationship nzuri na Mungu, ilikuwa yake hata ilikuwa ni intimacy, ilikuwa ya ndani sana. Yesu ndiye huunganisha mtu na Mungu, naye anakuwa na intimacy, na hapo ndio mwanzo wa urejesho wa baraka zako, urejesho wa utajiri wako, urejesho wa destiny yako ambao ime break down. Bwana ataijenga tena ukimpokea Yesu. Nataka nikuongoze katika ombi la toba. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, nimekupokea. Tengeneza ushirika wangu na Mungu. Dhambi zangu zimenitenganisha na wewe, sasa nioshe, unirejeshe katika maagano ya ahadi za baraka za Mungu, uniunganishe na upendo wako na neema yako ya wokovu, unitakase leo. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nataka nikwambie msikilizaji wangu, kama umesema hilo ombi la toba, kitu ya kwanza umepokea urejesho wa ushirika wako na Mungu. Unajua dhambi zilivunja ushirika wa mtu na mwanadamu, akawa ametengwa, lakini Yesu akaja, msalaba ulikuja tuwe na restoration. So kutubu kwako, kupokea Yesu kwako ni kwa baraka sana. Hapo ndio mwanzo wa urejesho wa baraka zako. Wewe ni mgonjwa, maradhi ilikukujia, nataka nikuombee pia uponyaji. Maana Ayubu Mungu alimrejeshea mpaka urejesho wa afya yake. Unajua magonjwa imekuwa ikituma watu wawe maskini kwa njia kubwa. Magonjwa ya kifua, magonjwa ya TB, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari inafanya watu utajiri wao uondoke kwa haraka. Wengine wanakatwa viungo vya miguu na vya mikono, wengine wanafungiwa diet, wanaanza kukula diet moja kwa maana afya yao ni mbaya, na kuombea urejesho wa afya yako. Ayubu akarejeshewa mpaka afya yake, mwili wake, ngozi yake ikawa kama ya mtoto, maana kuna urejesho. Watoto wake wakarejeshwa, akabarikiwa na wasichana watatu na vijana 7. Mungu anakurejeshea chochote kile kilipotea, atakurejeshea maradufu. Nataka nikuombee baraka. Baba, katika jina la Yesu, msikilizaji wangu nataka kumwombea baraka za urejesho wa maisha yake. Wengi wamepoteza miaka 50, wengi wamepoteza miaka 10 na 20, wengi wamegojeka miaka 10, afya zao zimesorota. Na waombea uponyaji. Jehova Rafa, natuma neno la uponyaji likawafikie, na uponyaji wako ukawafikie wale ambao wamefutwa kazi, wamehangaika, wakapokee kazi. Wale biashara zimeanguka, biashara zao zikawe na urejesho. Wale watoto wao wamekuwa wamefungwa na shetani in drugs, in alcohol, na waombea neema ya wokovu iwafikie, urejesho wa wokovu ufikie hiyo jamii. Bwana amekuwa hajaokoka, nataka kuombea bwana wako aokoke, neema ya wokovu ifikie huyo bwana wako, neema ikamfikie akaokoke, jamii na ndoa yako ikapate urejesho. Baba, establish that marriage katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Nimerudia tena, majina yangu ni Pastor John Muiruri na namba yangu ya simu ni 0704 331 423. Endelea kusikiza Kenka Star TV, sauti ya amani. Mbarikiwe, asante.